Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Jebra, mambo vipi mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 22 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kurako kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo tumeweza kuziweka kunako channel hii. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, nalo gazeti la Wamachinga, pasipo kusahau gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, lakini lipo gazeti la Uelekeo, gazeti la Sport Extra, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini tutaenda kuliangazia gazeti la Uhuru, ukweli daima, gazeti la Taifa Tanzania, nalo tutaenda kuliangazia habari ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za michezo, lakini pia za kijamii na kisiasa tutaenda kuziangazia kunako siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans ambapo wanashangilia ushindi wa hapo jana ambao waliweza kuwapeleka moja kwa moja kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation ambao walifanikiwa kuweza kuifunga Singida Big Stars goli 1-0, goli likifungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya 81 ya mchezo. Na habari hii nasema bado Waarabu Yanga yaiua Singida itinga fainali ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuweza kuifunga Singida Big Stars goli 1-0, goli pekee ambalo liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele kunako ukurasa 22 na ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linadokeza ratiba ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako Mei 28 Yanga atamkaribisha USM Alger kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kucheza fainali ya kwanza ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho ambayo itachezwa hapa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Brazil asisitiza nileteni huyu hapa muone, asema ni mtu sana komalia polisi Tanzania. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dayothi yazidi kunoga, Soyore, gofu ni afya, lakini pia gofu ni fursa. Karacheri Man City tabeba mataji matatu. Ukurasa 14 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti inadokeza ratiba ya EPL leo hii ambako Jumatatu Newcastle atakutana na Leicester City majira saa 4 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu utaenda kupigwa. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Yanga ni Mayele na Mayele ni Yanga, Yanga ni Mayele na Mayele ni Yanga. Ingia dakika 70 na kuweza kuipeleka timu yake fainali ya kombe la FA. Sasa kukutana na Azam FC kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika viongozi Simba waingia msituni, viongozi Simba waingia msituni, Koplo kukomaa na Europa. Ukurasa 21, ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo hapa mbili ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuonyeshwa kwa ukubwa. Kuna habari picha ya kwanza ikimuonesha Fiston Kalala Mayele na habari ya picha ya pili ikimuonesha Clatous Chota Chama. Na habari ya kwanza nasema Mayele aipeleka Yanga Sport Club fainali za Azam Sports Federation baada ya kuweza kuipa ushindi wa goli 1-0 akiingia kutokea benchi hapo jana kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Ni habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 21 na ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari linaandika Chama afungiwa na kutozwa faini kwa michezo mbaya. Chama afungiwa na kutozwa faini kwa mchezo mbaya, ni faini ya kutojihusisha na michezo mitatu mfululizo, lakini pia ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000 mara baada ya kuweza kucheza rafu na katika game ya Simba na Ruvu Shooting. Kurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashujaa yaitandika Pamba goli 4-0 Kigoma. Ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa namuona Stephane Aziz Ki, lakini pia namuona Clement Mzize, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaichapa Singida Big Stars na kutinga kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation ambako ataenda kucheza fainali na Azam FC. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jamii yasisitizwa kuweza kushiriki michezo. Jamii yasisitizwa kuweza kushiriki michezo. Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-23 kuhitimishwa Juni 9. Ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na beki wa kikosi cha Singida Big Stars Pascal Wawa Sultan. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa inasema ni fainali ya kibabe Yanga na Azam FC. Ni mara baada ya kikosi cha Yanga kuweza kumfunga Singida Big Stars moja kwa moja, ameweza kukata tiketi ya kuweza kucheza na Azam FC kunako hatua ya fainali ambako itaenda kuchezwa pale Mkwakwani mkoani Tanga, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Gazeti la Uhuru kweli daima linasema Simba yaanza kufanya kweli, Simba yaanza kufanya kweli, Chama apigwa nyundo ya mechi tatu na faini ya shilingi 500,000. Kurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru linaandika mabingwa wa England timu ya Man City imeweza kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa England EPL. Ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rekodi Yanga imefuzu fainali baada ya kuifunga Singida Big Stars ugenini. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Big Stars, na habari hii inasema Yanga yatinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Azam Sport Federation. Mataji matatu yanukia Yanga. Lungu la kamati latua kwa Chama, pigwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia TFF yaibeba Yanga Sport Club kimataifa. Ben Pol alia na uzalendo kwa wasanii. Kurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo linaandika Inonga anika sababu za Simba kufanya vibaya. Ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, na habari hii inasema Yanga Sport Club, Singida Big Stars, kama mlivyosikia Mayele apeleka Yanga nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Ni mara baada ya ushindi wa hapo jana wa goli 1-0, na moja kwa moja Yanga ataenda kukutana na Azam FC kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sport Federation ambao utachezwa pale Mkwakwani mkoani Tanga. Mikakati ya Robertino ni hatari kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. TPBL yafanya mabadiliko kufunga pazia la ligi kuu Tanzania bara. Kurasa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema sabu tatu za Yanga mtegoni. Mtego huo, sabu tatu za Yanga ni mtego huo. Yanga Azam FC fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup, Chama afungiwa mechi tatu utovu wa nidhamu. Kurasa 22, kurasa 7, kurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madereva mbio za magari waomba sapoti, 12 wafariki dunia vurugu uwanjani. Arteta hatujafika ubora wa Man City. Arteta funguka, hatujaweza kufikia ubora wa Man City. Ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Uelekeo Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Yanga Sport Club yaifuata Azam FC finali. Ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Clatous Chota Chama afungiwa mechi tatu na kulipa faini ya shilingi 500,000. Ligi Kuu Tanzania Bara yasogezwa hadi Juni 9. Ni mwaka wa tabu kwa Simba, wakosa makombe yote. Simba Queens pamoja na Simba Junior wote wameweza kukosa makombe. Man City bingwa EPL. Baraza la michezo waogelea wajitanue. Ukurasa 21 wa gazeti la Uelekeo Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal, Liverpool, Barcelona kati kati ya vita. Ukurasa 22 wa gazeti la Uelekeo Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha baba na mama, na habari hii inasema nyama msibani yaua watatu wakiwemo mume na mke, wengine 15 waugua walikokuwa msibani, wapewa dawa ya kinga. Wasiwasi wa kimeta watanda, wataalamu wa afya mifugo waanza uchunguzi Rombo. Kurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika miradi mipya ya uchimbaji wa gesi wanukia kutoa ajira 8,000. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walalamikaji kwa Mbowe Tozo sheria za mazishi, walalamika kwa Mbowe tozo sherehe za mazishi. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika ACT Wazalendo Zanzibar kuweni wamoja kwa maslahi ya muungano. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi yaanza kuchochea mwitikio mabadiliko ya tabia ya nchi. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, wao kikwambia mwanga wa jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha ikisema ripoti maalum urafiki kutoka kuwa kiwanda hadi kuwa godown ya maegesho, nyumba za wafanyakazi zageuzwa ofisi, ukumbi pamoja na kanisa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Tanzania yateuliwa kuingia kamisheni ya takwimu UN. Mazungumzo serikali sheli na gesi ya kamilika Ufaransa kufungua milango ya utalii Tanzania. Ukurasa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wageuzi wamvaa mkurugenzi fedha za sare kazini, wauguzi wamvaa mkurugenzi fedha za sare kazini. Ukurasa 21 na ukurasa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi na tozo, wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi na tozo. Ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika avamiwa na kujeruhiwa na fisi ang'olewa sehemu nyeti, avamiwa na kujeruhiwa na fisi ang'olewa sehemu nyeti. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ni Mayele na Mayele ni Yanga, kurasa 24 wa gazeti la Nipashe. Kwenye habari za michezo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ile ikionyesha jopo la vigogo wa CCM na habari hii inasema CCM yataka kiini mgogoro wa wafanyabiashara Kariakoo, yaitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina masuala yanayolalamikiwa na wafanyabiashara hao. Pia yaelekeza serikali kuhakikisha kutatua migogoro mapema kabla ya kuleta madhara kwa jamii. Ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika miundombinu safi kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Serikali kupitia TANROADS yaongeza kasi katika ujenzi na utekelezaji wa miundombinu ya barabara ikiwa ni lengo la kuboresha usafiri wa usafirishaji wa wananchi na bidhaa mbalimbali. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. SPI Spy kuchunguza na TAKUKURU tuhuma za rushwa za ikabili kampuni hiyo. Wabunge wapaza sauti, chuma kuhubiri sera za ubwabwa, mkutano wa hadhara. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema dira mipango nishati bora ya kupika kuimarishwa. Majaliwa asema nishati bora ya kupika ni kipaumbele cha serikali kwa lengo la kupunguza uharibifu wa mazingira na kupunguza matumizi ya mkaa pamoja na kuni nchini. CCM yatoa maelekezo sakata la mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo, tuhuma za rushwa sipa za iamsha TAKUKURU baada ya bunge kulalamika juu ya madudu ya kampuni hiyo. TRA TBS watahadharishwa mahusiano ya kikazi juu Ya kampuni hiyo. Kurasa 21 wa gazeti la Mwana wa Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kusomwa leo bungeni. Kurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Machinga, sasa tuweze kulikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Askofu ampa tano Samia kuzindua Ikulu mpya, asema ni mikakati mizuri ya serikali kuweza kujihakikishia kwamba inapiga maendeleo na kuendeleza miradi ambayo iliweza kuachwa na hayati Mwalimu na hayati Rais Magufuli. Maandalizi mradi wa LNG nchini yaiva. Kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi, fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto. Fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto. ACT Wazalendo yazidi kulia na sheria kandamizi. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAKUKURU kujitoa sakata la rushwa Sipa. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbowe aibuka shuleni kwa makamu wa rais Dr. Mipango. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biden mjadaiwa deni la Marekani umepiga hatua. Ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema TRC yasitisha kufunga daraja la Nyerere. Mshtakiwa aliyenitapeli milioni 1 kanigeuzia kibao. Ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mongela ajivunia kujiamini na ujasiri, asimulia alivyotoa machozi UN. Ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapongezwa kuwapa hadhi diaspora. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima. Kafulila Mbeya, tumieni PPP kujenga mwendo kasi, asimulia alivyotoa machozi yune. Ukurasa 21 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yashauriwa kutafuta mwekezaji TTCL. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi, waipongeza serikali kwa kuweza kukamilisha ujenzi wake, wasema itakuwa na manufaa kwa Watanzania. Agizo la Dr. Rais Samia latekelezwa. Na jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidigitali. Mbaroni kwa tuhuma za kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247. Miundombinu mifumo tehama kuboreshwa. Ukurasa 22, ukurasa 7, ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuzidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, inaonyesha habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele, nasema TAKUKURU yaingia kazini, tuhuma za rushwa za Sipa, wabunge washangaa kampuni hiyo kuweza kuendelea kukumbatiwa. Msukuma.
Ahoji nani yumo nyuma ya hiyo kampuni. Ukurasa 4 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo wajikosha kuweza kuwekeza na kuweza kuhakikisha kusikiliza kero za wananchi. Leo masikio na macho Dodoma, bajeti ya ujenzi na uchukuzi, na wote wafungua dirisha la udahili. NMB kuimarisha mikakati sekta ya utalii nchini. Ukurasa 3, ukurasa 4 na ukurasa 5 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema umeme bwawa la Nyerere wanukia gridi ya taifa, wanandoa waombwa kesi yao wakamalize nyumbani, vifaa vya mamilioni kumwaga MCDA kanda ya Ziwa. Kunako ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema usichokijua kuhusu ikulu ya Chamwino, usichokijua kuhusu ikulu ya Chamwino. Ujenzi wake uliasisiwa miaka 50 iliyopita. Rais Samia afunguka makubwa usiyojua. Ukurasa 7 ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Vikite yafungua dirisha la udahiri. Karume avunja ukimya makundi ya CCM Zanzibar. Karume avunja ukimya makundi ya CCM Zanzibar. Mwendo kasi Mbagala kutumia nishati ya gesi. Mwendo kasi Mbagala kutumia nishati ya gesi. Rais Mwinyi amwakilisha Rais Samia Katari. Rais Mwinyi amwakilisha Rais Samia Katari. Kunako kurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Kunako habari hii ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji hatari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Mayele hapoi aipeleka Yanga Sport Club fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mayele haipoi aipeleka Yanga Sport kunako hatua ya fainali ya Azam Sports Federation Cup, ambako moja kwa moja wataenda kucheza mechi dhidi ya Azam FC ambayo itachezwa kunako dimba la Mkwakwani pale mkoani Tanga. Mgunda azua hofu Simba afunguka aliko, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari ambazo zinasambaa na zinadai kwamba Mgunda hayupo kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na hajaweza kusema sehemu gani ameweza kuwepo, na kuna tetesi ambazo zinasema huenda kocha Mgunda akaweza kurudi kunako kikosi cha Coastal Union katika msimu huu wa mwaka 2023-24 kuelekea katika dirisha kubwa la usajili kutokana na kile ambacho anasema pale kunako kikosi cha Simba anataka aweze kumwachia majukumu yote kocha Robertino. Chama apewa adhabu kuzikosa mechi zote zilizobakia. Chama apewa adhabu kuzikosa mechi zote zilizobakia na amepewa adhabu ya kuweza kukosa mechi tatu, lakini pia kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kuweza kucheza rafu mbaya mchezaji wa Ruvu Shooting katika mchezo ambao ulichezwa na Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Kuna ukurasa 22 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaandika Sadio Mane na mastaa wenzake waliokwama baada ya kukimbiza na Koplo. Ukurasa 21 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bwana, tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Basi moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Lakini kila siku utapata udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, magazeti ya michezo, lakini pia tunayo magazeti ya siasa na magazeti ya habari za kijamii hapa hapa kupitia channel yako pendwa hii. Tutaenda kuiangazia na kukusogezea taarifa zote ambazo zimeweza kuripotiwa kunako kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini pia nikukumbushe mwanamichezo, lakini pia wewe ambaye unaifuatilia channel hii, tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako viwanja mbalimbali, lakini pia kunako sehemu mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Unayo nafasi ya kuweza kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina la Sanga TV. Huko nako tunaweka taarifa ambazo zinajiri ndani ya masaa 24. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea hapa hapa katika YouTube channel. Tembelea lakini pia subscribe channel hii kwa taarifa na habari za uhakika. Asante na kwaheri, nikutakia usikivu mwema. Asante kwa kuweza kuungana nasi na kutakia kazi njema na usikivu.